Yaani watoto wako ulipokuwa nafika ule muda wa kujifungua, ulikuwa nakutana na changamoto, mandoto ya ajabu ajabu. Uzao wake na ukomboa kuanzia sasa. Na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa. Leo unarejea, leo unarejea, leo unaochoa. Hivyo ndivyo mlivyochukua, na leo unarejea, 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 unarejea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka nilianza kuja hapa mwaka jana mwezi wa 3. Napo tu nilisukumwa, kuna rafiki yangu tunafanya naye kazi Kariakoo.
Ndio.
Akaniambia twende, nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa sababu nimezunguka makanisa mengi sana. Kwa hiyo siwezi kwenda. Akaniambia bwana twende. Nikaja, nilivyokuja nilikaa kule nyuma. Nakumbuka first baba akanitabiria vile, yani yale matatizo yangu niliyokuwa nayo mpaka nikashangaa. Nikasema hapa kuna Mungu wa ukweli. Mbona makanisa mengi nimeenda, kama wanabii hawa naenda sehemu natoa hela naonana nao, lakini mbona yani nilishangaa sana.
Ndio.
Nilikuwa na madeni karibu milioni 16 nadaiwa.
Ndio.
Sasa nikasema hii hela nitailipaje? Kwa sababu niliagiza mzigo China, nilimpaga mtu. Nikasema mimi nitailipaje hii hela? Kwa hiyo nilikuwa naingia sehemu nakopa nalipa huko. Huku nikilipa naingia sehemu nyingine nakopa. Na ndio vile vile baba alivyo nitabiria. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Na shangaa nilikuja mwaka jana mwezi wa 3 ndo niliingia hapa.
Ndio.
Ile hela sielewi hata nimeilipaje.
Kwa umeshalipa deni lote.
Mpaka juzi nakuja kumlipa yule mwingine wa milioni 1, yani mpaka nikabaki na shangaa.
Yes.
Hiyo hiyo juzi nikapigiwa simu na yule mtu niliyomwagiza mzigo China kwamba mzigo umeishaingia.
Hebu shangilia Bwana kwa makofi makubwa.
Nilishangaa sana.
Hebu ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu.
Mpaka na yani sijui nisemeje, hao wahubiri mpaka na waogopa niseme. Yani nikiwaona hivi nawaogopa kabisa.
Ndio.
Kwa sababu nimepitia mitihani, nimeingia mpaka kwa waganga, labda watu wasinidai au sifanyeje, nimetupa hela nyingi.
Ko subiri kwanza.
Lakini mimi hapa nimekuja
Ulikuwa nenda kwa waganga ili uweke nguvu kwa watu wasikudai.
wasinidai. Mtu ananiambia
Ko unawanyamazisha. Lakini walikudai ama hawakukudai?
yani ndo walikuwa nazidi. Yani ukienda ndo yani
Kumbe kwa waganga hakuna chochote, mnaoenda msiende.
hamna chochote kwa kweli.
Kwa yeye akienda kwa waganga kuwafunga ili wasimudai, ndo anamudai zaidi. Endelea.
Sasa juzi Jumamosi ile Alhamisi kati namlipa yule mtu milioni 1. Kwanza nilikuja hapa, kuna siku nilisafiri, nilikuja hapa nikamuomba baba. Kuna mtu nilikuwa nafanya naye biashara Kongo, Lubumbashi. Akaniita, njoo, kuna biashara nataka nifanye na wewe. Nikasema huyu Mungu ana mbona sijaenda hata kwa waganga, lakini naona yani mpaka najishangaa.
Mungu ni zaidi ya waganga.
Baba akaniombea, nikaondoka nikaenda kwa yule mtu. Kwenda kwa yule mtu alikuwa atakagi kabisa kufanya biashara na mimi. Akasema bwana, mimi nataka unifanyie biashara hivi, unaninunulia mizigo unaniletea. Mimi nikamwambia sina pesa. Akasema kwa pesa yangu mimi.
Haleluya.
Yaani mpaka naogopa kwa kweli, hii madhabahu naiogopa. Nilikuwa nasali kanisa kubwa siwezi kulitaja, lakini aisee naogopa hili kanisa.
Ndo vizuri kulitaja, sio vizuri.
Juzi sasa nilipomaliza vile, yule dada akawa amenipigia simu kwamba mzigo umeshaingia. Nikasema ni uongo, labda ni maluelue. Jumamosi jana nikaja hapa kwenye maombi. Sikumuombea, sikuongea na baba wala sikuongea na baba Emmanuel. Nikawa naomba rohoni, hivi kweli mzigo umeingia au masiara? Nikasema ngoja niende kwenye maombi, nikitoka hapo nimfuate huyo mtu, kwa sababu ofisi zao ziko posta. Nikajua masiara. Akaniambia wewe leta tu hela tu clear ili Jumatatu tutoe container. Nikajua ni uongo kabisa.
Nikatoka hapa naenda kule, mzigo kweli ananionyesha upo. Hata sijalala. Nasema hivi Mungu wa Emmanuel ama wale wa baba wana yes, I say naogopa hata yani. Alafu cha pili, jana hiyo hiyo nimetoka hapa, mimi nilikuwa na mume wangu, tuliachana, akanidhulumu kila kitu. Tulikuwa na maduka Kariakoo, alinidhulumu kila kitu. Baba aliwahi kunipa utabiri, akasema wewe umedhulumiwa kitu.
Ndio.
Bado nikawa nashangaa. Jana ananipigia simu kwamba mimi naomba tukae tuyamalize.
Haleluya. Haleluya.
Mpaka naogopa.
Hebu mshangilie Bwana tena. Mshangilie tena Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. You. You.
Kwa hiyo alafu ilikuwa imepita ni miaka toka tulivyoachana na huyo mwanaume. Nilikuwa na sali kanisa kubwa tu, hawakutaka pia kunisaidia hiyo issue yangu. Ikawa hivyo ni miaka 6. Jana ananipigia simu, nimeshangaa nikasema hii madhabahu ni hapa kuna Mungu ambaye mimi mpaka naogopa.
Ndio Mungu huyo.
Naogopa kwa kweli.
Amina.
Yaani hao watu sijui tuwafanyeje kwa kweli.
Mungu atujaze nguvu zaidi.
Yaani zaidi, amini.
Amina. Haleluya.
Nashukuru kwa kweli, nashukuru kanisa, nashukuru baba zangu.
Amina.